Tuko na SonjoBoy tunazungumza mawili matatu. Bana Sonjo, karibu sana.
Shukrani sana, asante sana.
Hebu tuambie vipi lakini mambo unaonaje katika tasnia yetu hii ya Bongo Fleva?
Bongo Fleva ya moto imechangamka, game imechangamka, ila palipo na machangamko pia kuna matatizo. Matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini kwa kifupi game imechangamka, vijana wanaumana.
Wanaumana. Kwa hiyo Kiswahili cha vyetu tunasema wanaumana.
Wanaumana, vijana wanaumana.
Okay, tumeona jana kulikuwa na issue ya Maza kule Zanzibar na nini. Na wanasema
Kizimkazi.
Kizimkazi.
Kazi, Kizimkazi.
Yes. Na tumeona wasanii wengi wamepanda jukwaa moja pale na nini. Tumeona kama mabifu fulani hivi ya mikata.
Ya, vijana wameelewa. Kama ulimsikiliza Ommy Dimpoz alisema kuna muda lazima kuna vitu tuvifanye kwa pamoja, kuna vitu huwezi ukavifanya peke yako. Ukijaribu kuangalia sasa hivi vijana wanaelewa nini maana ya muziki, nini maana ya industry, nini maana ya umoja.
Sawa.
Ndio maana unakuta wameamua kucooperate sasa hivi, mshikamano upo sasa hivi kwenye game ya Bongo Fleva. Mondi anapanda jukwaa moja na Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz na Jux, hivyo maisha yanasonga.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na mambo ya skendo skendo nini? Tukimuona Nandy anaruka hivi, tukimuona hivi, unataka kutuaminisha nini hapa?
Kwa sasa hivi game yetu ilipofikia ni game ambayo inatumia akili mingi sana. Na pia ukijaribu kuangalia vijana wameelewa nini maana ya muziki, na muziki wengi wanaofanya kama maisha sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu fulani ili nipate kitu fulani lazima nimtumie mtu fulani. Kwa hiyo wanaishi kwenye game ndani ya game sasa hivi kwenye game ya Bongo Fleva, lakini game ndani ya game yenye mafanikio kwa kila mmoja.
Jana tumeona Zuchu kambeba mtoto wa Nandy na imekuwa ni kitu so amazing surprise sana kwa watu, kwa vile ambavyo watu wanavyosikia na nini hivi, ile unaizungumziaje katika swala zima la mageng?
Kuna siku Nandy aliulizwa kwamba ni kwa nini wahusiki kwenye masuala ya Wasafi Wasafi hatukuoni. Nandy akasema kwa sasa hivi labda Wasafi hawahitaji, hawajaona umuhimu wake, lakini siku akiona umuhimu wake watakuwa wameenda wanaweza wakaenda kufanya kazi. Lakini pia mtu kama Zuchu sasa hivi lazima muangalie Nandy kwa jicho fulani, kwa sababu Nandy alimtangulia kwenye game. Lazima muangalie kama dada. Zuchu kuna baadhi ya speech ashawahi kusema kwamba Nandy kwake ni kama dada na wasanii wengine, lakini kimuziki unaona kuna ushindani, lakini kwenye maisha ya kawaida wanaonyesha utofauti kati ya muziki na maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida yanaendelea, kwenye muziki ushindani la kawaida lazima uwepo.
So kwamba Nandy nani Zuchu amefanya hivyo kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea kati ya yeye na kina Mange Kimambi. Labda amefanya hivyo kwa kutafuta sehemu ya kuponea.
Huwezi ukanyoka moja kwa moja kusema, lakini pia ndo maana nakwambia game ya Bongo Fleva ni game ndani ya game. Ili umvunje mtu fulani au lazima umnyamazishe mtu fulani, lazima kuna kitu utakifanya ili kupooza yule mtu, badala ya kusema hivi atasema vile. Kama ulivyosema kwamba Zuchu na Nandy walikuwa watu fulani hivi, kwa sisi tunavyoelewa wenyewe tukiwatazama kwa nje unaweza ukasema kuna ushindani mkubwa, kuna bifu inaendelea, lakini Zuchu akaamua kuwazima wa kutumia njia fulani hivi. Ndio maana unashangaa ameenda kwa Nandy, amebeba mtoto wa Nandy, furaha tele, na Nandy naye anafurahi.
Jana tumemwona Harmonize karuka hii, karuka na Alikiba hivi ilitegemewa.
Harmonize sio mara ya kwanza kuruka na Alikiba. Kama nakumbuka kuna kipindi ile kwenye ile hisani ya Sam Akiba mwaka jana kama sikosei, Harmonize ni kama alionekana onekana japo kwenye mechi ya kuwepo, lakini kwenye masuala ya kusupport na nini alionekana. Kwa hiyo kama mara ya pili hivi Alikiba na Harmonize kuwa pamoja, lakini pia huwezi jua kama juzi kati hapo Harmonize alisema kwamba alikuja na ngoma Hamuniwezi. Sasa ukijaribu kufuatilia ile ngoma unaweza ukasema kuna watu fulani hivi wanasema kwenye ile ngoma, lakini cha kushangaza tunamuona tena Kiba na Harmonize. Kwa hiyo hatuelewi bado, tupo dilema hata sisi wenyewe.
Okay. Kwa hiyo ni kama pigo fulani hivi. Tunatafsiri vipi sasa kwa Mondi kule na wanaichukuliaje hivyo mashabiki na nini wadau? Na kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu gani? Tukiangalia game jinsi ilivyo hivyo changamka na nini, kama kuna watu fulani wanapenda zile bifu, au kuna watu fulani hivi kama wanahisi kama ndio mziki unakufa, hii inatafsirika vipi?